Wewe mpenzi wako amekuacha na bado unamhitaji, au mpenzi uko naye ila unaona mapenzi yamepungua, au hakusikilizi au hafanyi kile kitu ambacho wewe unataka, basi somo hili leo limerekodiwa mahususi kabisa kwa ajili yako. Hello, habari. Kama ni mgeni kwenye chaneli yangu, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe uwe wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Na moja kwa moja tuende kwenye somo letu la leo ambalo nakwenda kuelekeza namna gani unaweza kumvuta mpenzi au kumrudisha mpenzi akarudi kwako ndani ya siku 3 tu kwa kufanya zoezi hili nitakalokuelekeza hapa. Kwanza kabisa vitu tutakavyotakiwa kuwa navyo, tutatakiwa kuwa na vitu viwili kama sio vitatu. Cha kwanza utahitajika kuwa na karatasi nyeupe, karatasi ndogo tu, sio karatasi kubwa sana. Na pia utahitajika kuwa na kalamu, na kalamu hii inatakiwa kuwa kalamu yenye rangi nyekundu, yani kalamu yenye wino mwekundu. Na cha tatu, unatakiwa uhakikishe jina la mpenzi wako au huyo mwanamume ambaye unataka kumfanyia limbwata hili, basi hakikisha uwe unafahamu majina yake vizuri sana, utumie jina lake lile ambalo amepewa na wazazi wake. Kwa hiyo baada ya kuandaa vitu vyako hivyo nilivyokuambia hapo, utaiweka karatasi yako hiyo na pia na kalamu yako, na utachora kama nitakavyofanya mimi hapa. Kwanza kabisa utachora duara moja upande wa kulia na duara nyingine upande wa kushoto, na kisha utarudia kuchora maduara hayo yawe maduara mawili mawili katika kila upande kama unavyoona hapo kwenye video. Hivyo ndivyo jinsi wewe utakavyofanya. Na kwenye duara la kwanza utaandika jina lako, na kwenye duara linalofuata utatakiwa kuandika jina la huyo mwanaume au jina la huyo mwanamke ambaye unataka arudi kwako, bado unampenda, unaona mapenzi yamepungua, unataka akusikilize, afanye kila kitu ambacho unakisema, mapenzi yaongezeke, asitamani mtu mwingine. Hiyo itategemeana sasa na manuizi yako ambayo utaenda kunuia mbele tunapoendelea. Kwa utakapomaliza kuandika majina yenu hapo kwenye hiyo karatasi, kinachofuata utatakiwa kuikunja karatasi hii kama ninavyokuonyesha kwenye video hapo. Unaikunja mkunjo wa pembe tatu, yani utakapoishika ionekane pembe tatu. Na baada ya kumaliza kuikunja karatasi yako kwa muundo wa pembe tatu, umeshaandika majina yake, umeshaikunja kwa muundo wa pembe tatu, kisha utatakiwa uanze kunuia. Na utaanza kunuia kwa kumuita jina lake mara 9. Wewe fulani fulani, unataja jina lake sasa la huyo mtu wako wewe. Unamtaja pale fulani fulani, ewe fulani fulani, nataka uje kwangu, urudi kwangu. Unakuwa unamwamrisha. Yaani tunasema kwamba unamcommand, unaicommand universe kumrudisha yule mtu kwako. Kwa maombi haya au kwa spell hii, unataja majina yake huku ukiwa unanuia na kuomba ulimwengu uweze kumrudisha yule mtu kwenye maisha yako, ukiwa na imani kwamba tayari amesharudi kwako na anafanya kile kitu ambacho wewe unakitaka. Utakapomaliza kunuia manuizi yako wewe mwenyewe binafsi, utatakiwa kuichukua karatasi ile na utatakiwa kuiweka chini ya mto wako. Ule mto ambao wewe unalaza kichwa chako, utatakiwa kwenda kuingiza ile karatasi chini ya mto wako, na utaiacha karatasi ile chini ya mto wako kwa muda wa siku 3. Utakapoweka karatasi yako chini ya muda wa siku 3, utaiacha pale ukiwa unalaza kichwa chako pale, karatasi ile inakuwa chini ya mto wako. Na baada ya siku 3 zitakapokwisha, utatakiwa uitoe karatasi yako hiyo chini ya mto wako, na utatakiwa uende ukaichome kwa kutumia mshumaa. Utawasha mshumaa wenye rangi nyeupe, kisha utaanza kuichoma karatasi ile huku ukiendelea kunuia zaidi kwamba hakika ulimwengu umeshapokea maombi yako kumrudisha mtu wako. Sasa unasubiri matokeo tu, unasubiri hiyo siku ambayo anarudi kwako na mapenzi yake kuyarudisha yote kwako na kufanya kile kitu ambacho wewe unakitaka. Napenda kusisitiza spell hizi tunazoelekeza hapa zinafanywa kwa imani. Kama ukiona wewe hauna imani na hichi ambacho unakisikia, basi hata usiseme ngoja nijaribu. Hapa huwa tunafanya. Kama una moyo unakusukuma kufanya hili jambo, kama zinavyosaidia watu wengine, basi inaweza ikakusaidia na wewe pia, ukiwa na imani na ukiwa mwili wako ni msafi, umeshaoga dawa zako, unasafisha nuksi mara kwa mara, unasafisha nyota yako, unaondoa nuksi, mikosi, basi hakika spell hizi zinakuwa zinafanya kazi kwako haraka sana, na kama ni spell ya mapenzi basi inamkamata mtu mapema sana.
Napenda kushukuru kwa kunisikiliza, na kama ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usipite bila kubonyeza neno subscribe ili unakuwa wa kwanza kabisa kuona kila sisi tunapokuwa tunaposti spell mpya. Tunaposti spell mbalimbali, sio za mambo ya mapenzi tu. Tunaposti jinsi ya kupata pesa, jinsi ya kuvuta pesa kwenye maisha yako, jinsi ya kurudisha nyota yako kuwa vizuri na vitu vingine mbalimbali.